Mimi kama mimi mwenyewe nikashtuka. Wewe namba zangu za nini? Akaniambia hata siku ambao nikimkosa mshikaji nitakuwa natumia wewe hapo kwa kumpata. Umeona? Nikamwambia basi sio swala, namba sio tatizo. Nikachukua simu yake mimi nikamwandikia namba yangu, nikampatia akapiga, mimi nikasave na yeye akasave, si ndio? Baada ya hapo akatoka akaondoka. Sasa akawa shemeji yangu kuna vitu ananitumia. Unajua mara anacheza, anachukua video, si unajua anachukua video huku anacheza, ananitumia, ananiuliza vipi shemeji, nimecheza vizuri. Pia anapokuwa ananitumia mimi nakuwa
Video za aina gani alizokuwa anakutumia?
yaani ni video ambazo hata siwezi nikazungumzia kwa sababu inasikitisha. Alafu kiangalia pale ni shemeji yangu.
Labda ni video ambazo labda zinahusiana mnanichanganya. Yaani hapa mimi nashindwa kuelewa ni aina gani ya video ambayo labda, no, usicheke bro. Yaani natamani kujua ni aina gani ya video hizo ambazo alizokuwa anakutumia shemeji yako, au kama zipo kwenye simu unaweza kunionyesha?
Kwenye simu siwezi nikakuonyesha, ila nitakuelezea tu ni video gani ambazo alikuwa ananitumia.
Kwa nini huwezi kunionyesha?
Kwa sababu sitaki cha kwanza nigombane na mdogo wangu, japokuwa tayari kashajua kwamba mimi natoka ila sitaki tena nimuumize.
Ni mbaya.
Nitakuelezea tu hizo video zenyewe ziko vipi. Shemeji yangu yule pale alikuwa akinitumia video, yani anavaa kishati, si ndio? Kishati kinaishia hapo. Kitofu kinakuwa kiko wazi. Chini kapiga kipensi humu kweli, shemeji yako anakuvalia kipensi humu. Blaza hata ni wewe kweli. Anakutumia picha kama hizo, anakwambia bwana shemeji yangu vipi, nimechezaje hapo? Mimi naambia fresh, umecheza poa. No. Nakausha. Hiyo tabia ikawa inaendelea kila baada ya siku siku siku. Unaona?
Yaani ilikuwa ni tabia yake kutuma kila mara hivyo vitu.
Yes, of course naweza nikasema hivyo kwa sababu alivyoniomba namba zangu ndo akaanza kuniletea michezo.
Kwa anapokuja kuniambia kwamba mwanamke wangu mimi anamtumia video za uchi, bro, mimi nashindwa kumuelewa. Nashindwa hata kuelewa anataka nini. Yaani labda anachotaka mimi niachane na mwanamke wangu. Nipa hasira sana.
Njoo kwa mwanangu, njoo simama. Wewe wakati anakutumia labda hizo video, ulishai kumwambia mshikaji labda demu wako kuna vitu fulani ananifanyia ambavyo mimi sivitaki? Hizo video ulikuwa unazitaka, ulikuwa unamuomba wewe mwenyewe ndio alikuwa anakutumia?
Yaani mwanangu sijawahi kumwambia kwa sababu ni ndugu yangu, mimi sijataka nigombane naye. Ila zile video shemeji yangu mimi sijawahi kumwambia hata siku moja anitumie. Yeye yaani alikuwa kama anataka kunishawishi. Siku moja nilikuwa mimi niko maskani na wanangu tumekaa. Si ndio? Ndugu yangu hapa alikuwa yuko mtaani, mimi nimetoka maskani, nimeenda na wanangu tumekaa. Mara simu ya shemeji inaingia. Halo shem. Nikamwambia niambie shemeji yangu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko maskani hapa.
Sogea huko mradi wote tuonekane onekane.
Ili yani
Sogea. Sogea huko kidogo.
ile simu yake ilinistusha kidogo kwa sababu ilikuwa ni mida ya usiku.
Ilikuwa saa ngapi?
Mida ya usiku. Ilikuwa mida kama ya saa 3. Inaenda nilikuwa maskani na wanangu.
Wewe ulikuwa wapi? Na huyo?
Huyu ndugu yangu alitoka. Alikuwa mtaani amelala. Kwa hiyo ile simu yake ikaingia, mimi nikapokea, vipi shem, shwari, niambie uko wapi? Nikamwambia mimi niko maskani. Uko maskani ndugu yako uko wapi? Nikamwambia humpati kwenye simu, akaniambia kwenye simu hapatikani. Nisikilize. Nina shida moja. Uko wapi? Kuna vibe lodge moja iko Manzese pale pale chini. Akaniambia njoo hapo chapu.
Loji.
Wewe shemeji yangu. Si ndio?
Loji. Au mimi labda mimi ndo sijui loji maana yake.
Roji ndio roji.
Sehemu ya kupumzika.
Yes, of course nitakuwa ndio hivyo. Ni sehemu ya kupumzika.
Okay.
Kweli mimi nikaitikia wito nikaenda mpaka pale. Kufika mpaka pale tukakaa sehemu tukapoa. Akaanza, vipi shem, si shwari, na nikamsikiliza anavyoviongea pale. Nilimsikiliza kwa makini. Nikaenda sasa mimi kwenye pointi. Shemeji, nipe haswa. Nini kilichonifanya unitie hapa? Maana nimekuja hapa umeniambia una shida, mimi nimekuja chapo, nimekuja kukusikiliza. Pointi yako hasa ni nini?
Na unanihitaji katika sehemu kama hii.
Okay.
Unajua wewe kama mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume, si ndio? Kuna vitu ambavyo alikuwa ananiletea, yani nikamuona kabisa.
Hapo hapo nje.
Hapo hapo nje tulipokaa, nikamuona kabisa.
Unacheka.
Na sio kwamba anacheka, inaniuma, yani inaniuma.
Au ndio style yake akiwa anaongea anapenda kusmile?
Sijajua bro, msikilize.
Sio kama anacheka anapenda, inaniuma yani kutoka kwenye moyo. Huyu mimi ndugu yangu. Unaona? Tukakaa pale, akaanza kunielezea, nikawa namsikiliza. Point yako sasa ni nini?
Alikuwa anakuelezea vitu gani labda?
Ni vitu ambavyo havipaswi kuongeleka. Sababu shemeji yangu alikuwa ananiletea miausho. Alikuwa kuna pigo ananiletea yani fulani hivi kama yani ya mimi anakuwa ananitaka.
Ulishawahi kuhisi labda shemeji na ni mpenzi wako anamtaka rafiki yako?
Bro, nishakwambia toka mwanzo. Mwanamke wangu namwamini sana. Yaani katika swala la kumwamini namwamini sana. Na hata hicho anachokiongea mimi nahisi kama hakina ukweli ndani yake.
Okay, sawa.
Sahihi anachokisema ni sahihi.
Sio kweli. Wewe ndio ulikuwa unamtaka.
Hapana. Sio kwa mimi ndo alikuwa anamtaka.
Nani sasa ambaye alikuwa anamtaka mwenzie kati ya wewe na shemeji yako?
Shemeji mimi ndo alikuwa ananitaka. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Shemeji yangu yule pale tulipokuwepo ile sehemu sasa, akawa ananiforce, kwa nini tuongelee nje? Si ndio? Kwa nini tunaongelea nje? Mimi nataka tukaongelee ndani. Nikamuuliza,
Kwani kitu gani ambacho alikuwa mlichokuwa mnakiongea muda wote hapo?
ni mambo ambayo mimi hata mwenyewe yani mpaka sasa hivi bado sijamuelewa ni nini anataka hasa.
Okay, tuendelee.
Kwa nini nataka tuongelee nje? Nataka wote tukaongelee ndani.
Okay.
Kweli yule ni shemeji yangu, mimi sijapinga. Kweli tumefika mpaka ndani pale, tumeingia, akanikaribisha, nikakaa na kusikiliza shemeji unasemaje. Shemeji, oh, mimi sijui hivi na hivi, nimetokea kukupenda. Unaona? Nimetokea kukupenda, sijui yule ndugu yako. Nikamuuliza swali, wewe mimi ni nani yangu? Wewe hapo mimi ni nani yangu? Na kwa nini unafanya kitendo kama hichi?
Okay.
Kwa nini unafanya kitendo kama hichi? Shemeji aningatangata, hana maneno ya kuzungumza.
Okay.
Unaona? Hana maneno ya kuzungumza, anajingatangata.
Noma.
Mimi kama mtoto wa kiume nikaelewa nini hasa ambacho anataka. Mimi kama mtoto wa kiume nikaelewa nini hasa ambacho shemeji yangu mimi anataka.
Shemeji yako alikuwa anataka nini? Au ndio hicho ambacho mimi nakifikiria?
Wewe ni mtu mzima na unaelewa. Yaani hicho ambacho nakifikiria ndio hicho ambacho alikuwa anakitaka.
Alichokuwa nakitaka kwako wewe nini?
Subiri sasa. Bro, kwanza bro, subiri.
Kwani ni ugomvi ndugu yangu?
Hapa no, hapa bro, subiri.
Bro, alichokuwa nakitaka kwake nini?
Hapa kwanza tunaongea taratibu, si ndio? Wewe si unataka mimi niweke sawa.
Bro, nisikize basi. Nisikize bro.
Subiri, subiri,
Nisikize bro.
Bana sikiliza.
subiri kwanza.
Nisikize bro.
Umeona mwanangu mimi, subiri bro, nisikilize.
Demu wako mwenyewe ndo mmeausho.
Umeona mimi sura yangu?